Na tukiangazia mengine ni kwamba Baraza la Vyombo vya Habari humu nchini limesema litaendelea kutoa ruzuku kwa wanahabari ili kuwawezesha kufuatilia taarifa maalum na zenye umuhimu kwa wananchi, kando na kuwezesha vikundi mbalimbali vya wanahabari katika maeneo ya nyanjani. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kikundi cha Kwale Press Club, afisa mkuu wa baraza hilo David Omoyo alisema vikundi hivyo katika kila kaunti vinatarajiwa kuimarisha taaluma na utendakazi wa wanahabari kwa kutoa mafunzo na kuwawezesha kiuchumi. Naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga na naibu gavana wa Kwale Chirema Kombo wamesema kwamba serikali kuu na zile za kaunti zinatambua uhuru wa wanahabari na zitaendelea kutoa nafasi kwa wanahabari kuendeleza taaluma zao katika nyanja tofauti.
So what we are doing today, first of all, is getting that reaffirmation kwamba hawa ndugu na dada kutoka Kwale kwamba wanaelewana, wamekubaliana, watafanya kazi pamoja na kushirikiana. And I'm happy to know that you're already doing it because twice we were able to send some support here. I'm happy for you to report kwamba it was shared well.
A journalist is the best researcher in the world. From where I sit. Because I'm very sure you don't report fiction. Si ni kweli, eh? So you guys, matters research, you lead. And I think you all know that as a government, sisi tunafanya kazi pamoja.
So mine is to encourage you, despite the challenges that are here, do not give up on your career. And the government of the day, under our President William Samoei Ruto, is very clear. You've seen the positions he's given journalists in this country. Tuanze kwa hesabu. Nafikiri serikali hii ndio imechukua wanahabari wengi zaidi kuingiza katika serikali. So which means opportunities for journalists are there. We just have to be patient, embrace, and be innovative.